Mazoea ya kwamba msanii kabla sijarekodi naye namtengenezea uhuru wa kunizoea mimi, kana kwamba anaweza kuniambia chochote, kana kwamba tunaweza tukashare, na mimi pia nakutengenezea mazoea ya wewe naweza kukuambia chochote ambacho kiko sawa. Mtu kama Harmonize mfano, Harmonize ni msanii mwenye kipaji kikubwa. Yaani unaona ambavyo tunaona anavyoimba na sisi maproducer ukituuliza, tunakwambia yule jamaa hata anachoimba ni bado.
Ana zaidi ya hapo. Uwezo wake ni mkubwa zaidi ya hapo.
Yaani ana zaidi ya hapo. Yes. Sasa msanii kama yule kwa producer ambaye sio mtaalam sana wa muziki, huna cha kumrekebisha. Yule brother very humble artist.
Really?
Yani huwezi kuamini. Kuna baadhi ya maneno ambayo nilikuwa nasikia before sijawahi kufanya kwa sababu hii sio session yangu ya kwanza. Kabla sijawahi kufanya naye session nilikuwa najua ni mtu fulani very humble. Unataka nini brother? Tunafanyaje ili tufanikiwe kufanya kikitu? Yaani anakufanya, anaweza kukulipa kabla tu hujapiga kinanda kimoja.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi hii ngoma imerekodiwa wakati tayari aisharudiana na Kajala.
Sijui.
Hala.
Hiyo, no, hiyo, hivyo vitu.
Mimi I'm just saying eti anataka anipakazie ubaya. Naamini wewe ni mmoja kati ya watu wengi sana ambao wanaifurahia Bongo Fleva ilikotoka, inakoenda, ilipo sasa hivi, wanazidi kuifurahia. Na naamini wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana wa Bongo Fleva kufika hapa. Sasa kama ambavyo siku zote huwa tunasisitiza kwamba hii Bongo Fleva ina watu ambao wanaifanya iwepo hapa. Watu kama producers, pengine hatuwapi heshima ya kutosha, lakini ni watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kutupatia muziki mzuri. So leo niko studio na my brother Mafia. Yes, his name is Mafia. Of course, unaweza ukahisi kama hii sura kwako ni ngeni, lakini ushaenjoy sana mikono yake. Touches zake unazijua vizuri sana kupitia kazi mbalimbali ambazo amezifanya. So yeah, leo hakuna story maalum. Leo tunapiga story tu randomly, mimi na Mafia, kujua what's going on bana, vitu vingi amevifanya na nini, mbona amekuwa nyuma ya pazia sana, vipi anaogopa kamera au ana allergy na mwanga? Nataka nijue leo. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Nyuma ya kamera ni Juma Koba, KB Pixel na Mafia, my brother.
Niambie dada yangu.
Uko poa?
Mungu mkubwa kabisa.
Kama kawa. Sema unajua sauti yako hii ilitakiwa uwe mtangazaji.
Kwa nini?
Wallahi wallahi. Hujawahi ambiwa?
No, mimi sijai kuambiwa, lakini mimi waga nafanya matangazo.
Voice over. You have this nice voice, unaona punch ipo na nini.
Kwa hiyo
Ungekuwa mtangazaji wa vipindi vile vya usiku vile, vya kina Diva vile.
Sasa hiyo si hatari.
Hatari. Au nimeenda extra mile.
Mimi siwezi hivyo.
Mafia, mambo vipi?
Bana, Mungu mkubwa.
You good?
I'm good kabisa.
You look fine yourself.
Thank you.
Unazidi kuwa mdogo mdogo. Kumbe pesa ndo tabia yake. Baada ya kukua mkubwa unakuwa mdogo.
Ni kweli mimi ni mdogo, sio mkubwa.
Ni mdogo? Miaka mingapi?
Kabisa, ni ndo Gen Z mimi.
20 na ngapi?
Si ishirini na ngapi?
Ila kwenye 20, hata 25 hufiki.
Bado kabisa.
Hatari. Karibu sana bana.
Bwana, namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa kazi nzuri. Sana sana.
Asante sana.
By the way guys, najua mnajua ila nawaambia tena kwa faida yenu, maana najua binadamu tumeumbiwa kusahau. Mafia amehusika kwenye kazi nyingi sana ambazo zimefanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania. Moja kati ya kazi ambayo mimi kwangu naipa heshima siku zote ni Mama ya Kayumba.
Yeah.
Mi najua umehusika kwa sababu ya ile Mafia. So yeah, Kayumba amehusika kwenye kazi ya, I mean, Mafia amehusika kwenye kazi ya Kayumba, Mama. Na kama unavyojua ile kazi ni non-stop, yani inasikilizwa siku zote. Yani ikiplayiwa sasa kila siku watu wana appreciate mama zao, right?
Kabisa.
Tofauti na mapenzi, kuna muda mtu unaamua kuwa single. Sina mpenzi, kwa hizi ngoma hazinihusu. Ila mama, wewe ulizaliwa na mama, so kokote unakoenda yani lazima utamu appreciate.
Kabisa.
So hongera sana kwa kazi nzuri.
Kabisa. Asante sana.
Lakini pia currently ana ngoma yake na Harmonize, Nisikilize. Mimi sijui kuimba bana wewe. Inaitwa Leo na Mbosso Khan yuko ndani. Mafia kahusika. Hongera sana.
Asante sana.
Ndo ile post yako ambayo umeipin ambayo uko Konde Village na Miss Brown na Harmonize. Ni kazi hii?
Sio nyimbo hiyo.
Ni hii nyimbo nyingine?
Ni nyimbo nyingine tu.
Kuna nyimbo tofauti tofauti na Harmonize.
Kabisa.
That's nice, man.
Zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi.
Okay. Safari ya Mafia Kutoka alikokuwa mpaka kufika hapa alipo sasa hivi.
Yeah.
Naamini wiki hii imepita kwenye vichwa vya watu wengi sana.
Kabisa.
Mtu aishalala nje, mtu aishalala magetoni kwa watu, amesaidiwa na watu. Yaani kwa kifupi Mafia mpaka kufika hapa kasaidiwa na watu.
Kabisa. Ndio.
Hii imekugeuza kwa namna moja ama nyingine kuwa ni unajiweka kuwa daraja la watu wengine.
Always mimi ni mtu ambaye na support sana watu. Mfano labda kwa sababu mimi nimeaminishwa kwamba ili ufanikiwe ni lazima mtaji wako mkubwa ni watu. Hata mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa huwezi kukuta na mafanikio makubwa bila watu.
Sahihi.
Hamna kampuni bila watu. Kwa hiyo mimi naamini kama mimi ambavyo nimesaidiwa na watu nisiowajua, sio ndugu zangu, sio nini, na mimi nitaendelea kusaidia watu hivyo na siwezi kuacha, kwa sababu wapo baadhi ya maproducer wanajulikana kabisa sasa hivi. Nimewafundisha mimi.
Really?
Yes, lakini siwezi kuwa mention mpaka siku wenyewe wakitaka kuni mention.
I know. I know mnajidaigi mna siri nyinyi.
Ah no, siku wakitaka wenyewe kuni mention.
It's okay.
Siku wakitaka kuni mention na mimi nitakuja kuzungumza kwa sababu wapo na wana hit.
Lakini wapo. Ni mmoja, wawili, watatu.
Sio mmoja, ni zaidi ya mmoja.
Watatu.
Wako wengi.
Wamefanya ngoma na Harmonize, Diamond, Alikiba.
Siwezi kukwambia, lakini ni watu ambao nimewafundisha na sijutii kuwafundisha kwa sababu wanafanya vizuri na nini.
I'm praying with you.
Kwa hiyo mimi kama nilivyosaidiwa, naamini natakiwa nisaidie watu.
Sahihi.
Mfano mimi nina rafiki yangu mmoja ambaye alinisaidia kipindi hicho. Kuna kipindi nilikuwa nalala nyumbani kwao, ambapo hapo kwao hilo hapa hapa Dar es Salaam Ubungo hapo.
Hapa hapa da.
Nilikuwa nalala kwao hapo kwao, hicho chumba tulikuwa tunalala vijana kama 5 6.
Hatari.
Sasa kibaya zaidi kile chumba kulikuwa kuna mbu sana. Sasa bora wale mbu unaweza kuwavumilia, unaweza ukajifunika shuka.
Ndio.
Kuna joto, bora joto unaweza ukalivumilia, kuna kunguni. Na sasa hivi huyu rafiki yangu naye kwambia, kuna kipindi niliona alimsimamia Dulla Makabila, alikuwa meneja wa Dula, alikuwa huyo sina shida hata kama nikimtaja.
Mshikaji unakoelekea utamtaja. Ah, okay, ni nani?
Ni rafiki yangu anaitwa Meneja Kiss. Alishai kumsimamia Dula, alishai kumsimamia Mushizo, alisimamia wasanii baadhi.
Na kipindi hicho ambacho ni mshikaji wako alikuwa ni manager tayari.
Hapana, yani yeye hakuwa hata hahusiki na mambo ya muziki, lakini ndo alikuwa anapenda muziki.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe, mimi ndo sababu ya kumwambia rafiki yangu, mimi unaona si nimefanikiwa kwenye muziki na tumepambana tukiwa wote. Maana alikuwa ni mtu ananisindikiza tu nikiwa naenda studio hii kuhaso, niko naye, tu nipo naye anazunguka.
Ukifukuzwa mko naye, ukipokelewa mko.
Yani yupo nyuma na mimi. Hata awe anaumwa hakubali kwamba mimi niondoke nimwache nyumbani. Hata anaumwa na kuna siku tulikuwa naenda studio moja Kimara huko. Sasa silikuwa hatuna nauli, lazima tutembee. Tumetembea, kuna sehemu tumefika.
Sema Kimara na Ubungo sio mbali sana.
Lazima utembee sasa.
Ah, kutembea mazoezi, msilalamike sana vijana.
Mazoezi.
Sema jua msala.
Sasa umeona tumefika sehemu kwenye mto hivi, ndugu yangu hali yake ikabadilika, akaanza kutapika. Katapika sana, lakini jibu alikuwa ananiambia lazima tuende.
Yaani tutatapika, tutainuka, tutaenda.
Lazima tuende. Kwa hiyo kwenye maisha yangu mimi watu wameni-inspire kuwapenda watu.
Safi.
Hata kama watakufanyia mabaya vipi, itabidi uwapende watu, kwa sababu haimaanishi watu wote ni wabaya.
Sahihi.
Wazuri wapo pia.
Sahihi.
Wapo wasanii ambao tumefanya nao kazi, wengine tukatofautiana, wengine nini, lakini ni maisha na lazima, haimaanishi unapokutana na mtu ambaye hayuko sawa au mmetofautiana kwa kitu kidogo kwamba na wengine itakuwa hivyo, haiwezekani.
Kuna producer mmoja wa Kendrick Lamar, nimemsahau jina, sijui nimesahau jina lake, lakini ukiingia studio kwake ana sheria zake.
Yes.
Hutakiwi kupiga kelele, hutakiwi kuingia na viatu, hutakiwi kuvuta bangi ukiwa studio.
Yes. Yes.
Ana sheria kazi bandika kabisa.
Yeah.
We sheria zako ni zipi? Msanii akija studio, awe mkubwa awe mdogo, sheria zako ni zipi?
Na mimi sheria yangu napenda mtu mwenye kipaji. Hiyo ndo sheria yangu kuu.
Yaani ukiingia humu kama huna kipaji uhusiki.
Inatakiwa asi usije. Naweza anyway, naweza mimi nilivyo huwa nasikiliza. Unajua kuna aina mbili ya vipaji. Kuna kipaji ambacho kinaonekana na kipaji ambacho hakionekani.
Cha kutafuta.
Yaani sio cha kutafuta. Anakuwa mtu ana lile lengo. Lese labda mimi Mafia wa zamani alikuwa tu ana lile lengo, lakini ilikuwa mpaka mtu ukae umsikilize ndio jua huyu kumbe mbaya. Sasa hivyo vyote ni vipaji, lakini yule mtu ambaye hana kipaji kabisa, na mimi wapo watu washakuja studio kama mwimbaji, nikamwambia unaona wewe Wewe hufai kuwa mwimbaji. Mimi nakushauri igiza. Na umefanikiwa.
Watu wanataka kuimba, wewe unaona kabisa
Nakwambia kwa nini nichukue pesa yako pasi yani wakati sikuoni kwenye engo hii, mimi nikikutizama na kuona kwenye engo nyingine.
Okay.
Nakwambia
So sheria yako ya kwanza ni mtu awe na kipaji. Ya pili,
kabisa. Hiyo tu ndo main. Hizi zingine hizi
okay, aje mtu ana vibe akinywa pombe, ana vibe akivuta sigara.
whatever, hatufanani.
Okay.
Mimi situmii kilevi chochote, lakini haimaanishi kwamba na wewe usitumie.
Na wewe usitumie.
Wewe ni maisha yako. Lakini as long as tunafanya perfectly, hatubishani, creativity inafuata.
Ukiwa wamejaa fresh. Video, ukiwa unafanya kazi wewe.
It's according na huo wimbo unataka nini. Kuna wimbo mwingine unataka kwaya, haya unataka watu wawili, hiyo kwaya unairekodia nje au?
No, I mean ukiwa unafanya kazi. Si kuna session msanii asha rekodi kila kitu, kila kitu anakuachia hapo wewe sasa ehe.
Nikiwa nina mix you mean? Okay. Nikiwa na mix napenda niwe peke yangu sana. Napenda nikiwa peke yangu.
Na watu wako wa studio wanaheshimu hilo.
Kabisa.
Oh yeah.
Wanaheshimu. Lazima wanakaa nje. Bana, leo siku ya mixing bana ya Mafia. Mtu mlango unafungwa, natulia nafanya kazi zangu vizuri. Na mara nyingi hufanya usiku.
Ah, ili sasa usizuie zuie watu.
Kabisa. Maana mimi pia na haiba.
Mtu wa
Siwezi kumfokea mtu, siwezi.
yeah. Wewe si umeishi na watu sana, unajua kabisa wananidai hawa. Wamenisaidia sana.
Kabisa, kabisa.
Okay, Mafia, hawa wasanii wetu si tunawajua wana tabia tofauti tofauti.
Yes.
Kuna mtu mwingine akiwa kwenye session anakuwa na collaborate. Yaani kwamba hey, Mafia, kwa nini tusifanye?
Yes.
Kuna mwingine ni anatoa tu amri kwamba mimi nataka hiki, mimi nataka hiki. Alafu kuna mwingine hatoi chochote. Acollaborate hatoi chochote, anakusikiliza wewe tu. Utachomwambia ndo anakusikiliza wewe. Wewe unapenda msanii wa namna gani hapa?
Niseme si bahati nzuri, niseme bahati mbaya. Mimi huwa nina kama niseme nina mazoea kwamba msanii kabla sijarekodi naye namtengenezea uhuru wa kunizoea mimi kana kwamba anaweza kuniambia chochote. Kana kwamba tunaweza tukashare. Na mimi pia nakutengenezea mazoea ya wewe naweza kukuambia chochote ambacho kiko sawa.
Okay.
Kwa hiyo mtu kama Harmonize mfano, Harmonize ni msanii mwenye kipaji kikubwa. Yaani unaona ambavyo tunaona anavyoimba na sisi maproducer ukituuliza, tunakwambia yule jamaa hata anachoimba ni bado.
Ana zaidi ya hapo. Uwezo wake ni mkubwa zaidi ya hapo.
Yaani ana zaidi ya hapo. Yes. Sasa msanii kama yule kwa producer ambaye sio mtaalamu sana wa muziki, huna cha kumrekebisha. Utakosa cha kumrekebisha. Lakini mimi huwa nafuatilia sana.
Unaona yuko perfect.
Naweza nikamsikiliza mtu, nikamshauri, nikanini. Lakini vyote kwa vyote, mimi nimebahatika kupata hiyo bahati. Kila msanii akija tuna share. Nampa uhuru wa yeye kunipa mawazo kwenye mziki wangu, na yeye nampa mawazo kwenye maandishi yake na melody zake.
Okay.
Naweza nikatoa hata melody mimi akaimba.
Safi.
Yes.
Oh yeah. Session yako na Harmonize ilikuwaje? Kwa sababu ukimwona Harmonize yo yo watu wanafikiria atakuwa mtata sana huyu.
Basi yani yule brother very humble artist.
Really?
Yani huwezi kuamini. Kuna baadhi ya maneno ambayo nilikuwa nasikia before sijawahi kufanya kwa sababu hii sio session yangu ya kwanza. Kabla sijawahi kufanya naye session nilikuwa najua ni mtu fulani very humble. Unataka nini brother? Tunafanyaje ili tufanikiwe kufanya kikitu? Yani anakufanya, anaweza kukulipa kabla tu hujapiga kinanda kimoja. Ili tu akupe yani wewe mood ya wewe kufanya kazi.
Motisha kufanya kazi.
Anakusikiliza. Ukiomba subiri kwanza anasubiri,
Na hizo ni kwenye project zote.
kabisa. Yani ni mtu ambaye very humble, lakini nadhani kwenye hili swala hata wewe watu ambao wanakuona kuna kitu kinaitwa perception. Kila mtu anakupercept the way anavyokuona appearance.
Sahihi.
Kwa hiyo inawezekana yeye wanampercept kwa sababu huyu mbona kakaa hivyo kama mbavu atakuwa mkali.
Takuwa anazuia kama mudi mnyama.
Si mtu wa hivyo. Si mtu wa hivyo. Yani very humble na ana love, ana upendo sana.
Hivi mkiwa mna rekodi anakuwa na bodyguard pia?
Hapana.
Na manager?
Manager sometimes anakuwepo, sometimes hayupo.
Sometimes yupo, aki
Yeah, huu wimbo uliotoka
leo.
no, hakuwepo manager yoyote.
Okay.
Lakini zipo zingine alikuwepo manager yake yule Nigeria yule na Miss Brown, wote walikuwepo, Giobek.
Miss Brown. Ah, anaitwa nani yule? Yeah.
Yeah.
Ah, okay.
Wanakuwepo sometimes, kuna baadhi ya mawazo yao nao wanaweka na nini. Yes. Lakini Harmonize tofauti na wanavyomchukulia watu. Very humble, yuko peace.
Ana upendo, anajali kabisa. Yaani kwamba sorry nimekuweka.
Leo mmeirekodi lini kwani?
Haina muda mrefu. Haina muda mrefu.
Mwezi?
Mwezi sidhani kama unafika.
Mafia, mafia.
Kabisa nakwambia. Yaani hii ni current.
Kwa hiyo ni ya mwezi wa 12?
Kwa sababu kati ya nyimbo zote hizo rekodi hii ni currently.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi hii ngoma imerekodiwa wakati tayari aisharudiana na Kajala.
Sijui. Hiyo, no, hiyo, hivyo vitu.
Hala. Mimi I'm just saying eti anataka anipakazie ubaya. Mimi si nimeuliza tu.
Hapana. Hizo sasa mimi siwezi kujua, hizo ni personal issue.
Sasa mimi si nitaka nikuulize labda pengine kulikuwa na simu nyingi au Mama Pau kuja studio.
Mimi sijui, sijui. Mimi nilikuwa na deal na muziki sana.
Si mmerekodia pale nani Konde Gang?
Kwake pale, Konde Gang pale. Konde Village wanaita.
Kuna kitu unajua tukikupiga vizuri utasema. Tukikupiga vizuri utasema.
Sijui chochote.
By the way, hongera sana, kazi ni nzuri sana.
Asante sana.
Alafu huwezi amini ukuaji wa leo unaenda, yani kama hautaki ila ndo inaondoka hivyo ngoma.
Nadhani ndo kasumba ya project zangu nyingi. Mimi naweza kwa sababu mimi napenda kutengeneza muziki ambao utakuwepo kwenye masikio yako.
Utaishi.
Kila unavyozidi kusikiliza unakuvutia. Hiyo ndo tofauti yangu na producers wengine. Mimi napenda, sio, mimi sipendi tu kurekodi ile mradi wimbo. Napenda concentration yangu iwepo ili tupate kitu chenye legacy. Kwa sababu ushe kujiuliza mabrother zetu kama kina P-Funk, kama kina Master J, wametengeneza vitu mpaka leo ukiplay inakurudisha nyuma, yani inakuletea vibe ya tofauti.
Inachukua yani.
Kwa nini unafikiri? Kwa nini sisi miziki yetu ni bubblegum? Kwa sababu hatufanyi vitu kwa utulivu na pia hatufanyi kwa ajili ya legacy.
Alafu nimekutana na comment ya mtu anasema, sasa sijajua ni kwenye project hii au kuna project nyingine sijui, lakini sasa hivi unajua kuna kasumba ya AI, eh?
Tunafanya kwa ajili ya Yes.
Wanasema kuna vionjo fulani ambavyo vimegusishwa kama vya AI. Sasa sijajua kama ni project yako au la.
Kwenye
Achana tu na hiyo comment ya mtu.
yes.
Nataka nirudi kwako kama producer.
Yes.
Ushasikia ngoma ambazo sasa hivi zimetengenezwa na AI na zinasikilizwa vizuri, zinapendwa na nini?
Yes. Kabisa, kabisa.
Hii inakuwa kama ni challenge kwenu?
Sidhani mtu ni mtu. Na AI ni AI. Kwa watu kama sisi tunaofahamu. Mimi ukiniplay wimbo hapa siujui. Ukiwa umetengenezwa na AI ukiplay tunakwambia AI.
Hata mimi ninajua hiyo.
Mtu ni mtu. Na a real creativity ya mtu ndio inaweza kaleta kitu kipya ambacho hujawahi kukisikia. Lakini AI haiwezi kukuletea kitu kipya kabisa ambacho hujawahi kusikia. Kwanza AI unajua kama wewe unajua utakuwa unafahamu. AI ujue inafundishwa.
Sasa kwa sababu wewe unaweka kila kitu, yani mawazo yako
Sasa mimi sifundishwi, mimi na create. Kwa hiyo bado mimi mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. AI itakuwa na nafasi yake kama AI. Kwa wavivu itawafaa. Lakini kwa
kwa namna moja ama nyingine inakutisha.
haiwezi kunitisha. Kwa sababu mimi nikifanya kitu changu kimoja chukua AI 10.
I like that.
Yes.
Mafia moja AI tali.
10.
Hii story yako ya kwamba mlirecord headphone imekatika au ilikuwa inasikika?
Ili no. Headphone, kuna producer alikuwa ametoka kurecord pale wimbo mwingine.
Kuki hauna?
Siwezi kumention. Wimbo mwingine. Alikuwa ameondoka na ile headphone.
Okay.
Mimi nikawa nimeenda na headphone. Kumbe headphone ndio ibeba. Nimeacha nzima studio, nimebeba mbovu.
Uliwaga unaenda kwa Harmonize?
No, mimi mara nyingi natoka. Kwa hiyo si watu wa kunifuatilia sana.
Nataka kujua maana si unajua wanasemaga ukiwa unasafiri usiseme, sijui ukiwa unaenda wapi usiseme.
Na wapi bwana. Nadhani mimi ni kasumba yangu waga sio mtaalamu sana wa kuaga. Hata mama yangu anajua. Anaweza akashtukia tu mtoto huyu hapa kasafiri. Kwa hiyo mimi ile headphone nilienda nayo ilikuwa ni mbovu. Kwa hiyo tunaiplug tunaona haifanyi kazi. Na msanii sasa tayari ile beat ishamvutia, ashapata vibe, hapana turekodi tutarudia.
Mood anayo.
Yaani wakati tunaanza kurekodi leo, ilikuwa kwamba tunarekodi baadaye tutarudia.
Ndio ile leo ambayo tunaisikia.
Yes.
Kwa hiyo ile mlikuwa kama mnafanya demo. Kwa mmetupa demo nyinyi.
Mnajisikiaje?
Tuko sawa sana na demo. Mtatuletea demo kama hizi ngapi nyingine?
Ziko nyingi sana. Kwa hiyo wakati tunarekodi hivyo, the more tunavyozidi kurekodi nyimbo na kuwa kali.
Okay, so
Msanii ananiambia awe nani arudie? Nani arudie?
hii.
Humu humu. Kwa tulikuwa tunapunguza tu sauti nasikika muziki kwa mbali na nini, lakini by professional waga haifanyiki hivyo kwa ajili ya kupata utulivu mzuri, mzuri wa vocal na nini. Lakini ndio hivyo, Mungu naye alipanga iwe hivyo. Kumetokea kitu kikubwa. We go.
Here we go. Oh, yeah.
Yes.
Lakini Mbosso umesema haukumrekodi wewe.
Mimi nilikuwa nimesafiri.
Oh, yeah.
Yes.
Naomba niambie simu yako ya mwisho kwa Harmonize baada ya leo kutoka, vyote vinafanyika. Mara ya mwisho kama wewe ndo ulimpigia, kama yeye ndo alikupigia, mliongea nini?
Mara mwisho mimi ndo nilimpigia. Mara mwisho kabla haijatoka nilimpigia. Baada ya kunitumia akaniambia, oya, tachomoa goma na Mbosso kaka. Nikamwambia sio poa. Akaniambia let's go my brother. Nikamwambia sawa.
Hilo neno lake kabisa hilo, sio kuliongea wala kuliandika. La kwake.
Kabisa, let's go my brother. Yani akaniambia, nikamwambia poa. Na baadaye simu yake ya mwisho ni baada ya kufanya interview na kituo cha TV fulani.
Hiyo interview yako ya mwisho.
Yes.
Okay.
Baada ya kufanya ile interview ndo akanicheka akaniambia nimependa interview yako nzuri sana.
Mnaenda hivyo wenzetu. Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi ukiniambia kwamba ule ni jeuri sijui nini, sijui ni Harmonize gani unayemzungumzia, lakini Harmonize ambaye mimi nimefanya naye kazi na nayemjua mimi, very humble, peacefully, ana support, ni msanii safi kabisa.
That's nice. Napenda sana nikikutana na shuhuda kutoka kwa vijana kwamba wamesaidiwa na vijana wenzao.
Kabisa.
Unajua how far it is kwa kijana mmoja kumsaidia kijana mwingine ambao wote wanatafuta kufanikiwa. Yaani sisi vijana wengi wanaamini wanatakiwa kufanikiwa.
Kabisa.
Ukikutana na, I mean kusaidiwa kwenye kufanikiwa. Ukikutana na kijana ambaye ana mindset hiyo lakini bado anamsaidia na mwingine, inatakiwa awe na roho nzuri sana ili afanye hivyo. Hongera sana kwako kwa sababu umeshika mkono watu wengine na wewe unashikwa mkono.
Kabisa.
Hata wakina Harmonize walishikwa mikono, kila mtu yani.
Yes, yes, kabisa.
So tukiendeleza huu utamaduni nafikiri tutaleta vijana wengi wenye mafanikio, right?
Kabisa.
Mafia kwako. Umefanya kazi na Kusawa, Barnaba, sijui Kayumba, sijui Beka Flavour, sijui kitu kikubwa sana ambacho umekiobserve kwenye kufanya kazi na wasanii mainstream na hawa ambao wanajitafuta pengine wafike sehemu fulani. Tofauti iko wapi?
Oh, wasanii wengi ambao wako kwenye mainstream kwanza wanahitaji pure music kwa sababu tayari hii miziki yote washaimba. Anapokuchagua wewe ufanye naye, anahitaji pure music na anahitaji pia mawazo yako makubwa ya kufanya kitu cha tofauti, kwa sababu tayari hivyo vitu vya kawaida vyote ashafanya. Kwa hiyo can you imagine even though mfano labda nikirudi nyuma kuachana leo kwamba ni beat ambayo ni play tu pale pale, msanii akapata akaambia, mzee umewezaje kupiga beat kama hii? Mfano labda beat kama ya wimbo wa Beka Flavour Poa Poa. Ah, no, achana Poa Poa. In Love. Ile In Love ni wimbo ambao ni beat ambayo mimi nilitengeneza, nikampigia. Nikamwambia hivi, Beka mimi nakujua, nimekutengenezea hiti.
Noma. Yaani wewe umetengeneza beat umemsikia Beka.
Akaniambia, yeah, nikamwambia nimekutengenezea hiti. Akaniambia kama umesema ni hiti, basi kweli itakuwa ni hiti, nakuja sasa hivi. Ndio ikatoka ile In Love. Na alivyoitoa ikafaa vizuri. Kwa hiyo
So una unabii? Yeah.
hapana.
Just kidding.
Mimi ninachopenda, napenda kabla sijaja kufanya na wewe kitu. Kama wewe ambavyo umesikiza interview zangu zingine kabla hujaniuliza, mimi napenda hivyo pia nikiwa naenda kufanya kazi na msanii na kwa tayari nishampicture. Najua kabisa huyu nikimpa kitu hiki na hiki tutapata kitu kizuri. Yes.
That's nice, man. So, mainstream.
Yes.
Wewe ndo CEO wa Mainstream Music.
Yeah. Yes.
Una wasanii chini ya Mainstream na nani na nani?
Yes. Yes, wapo. Nitakuja nao siku nikitaka kutoa project, yes.
Exclusive hiyo. Hey, kuna exclusive na usemi. Wangapi wako?
Wako wengi, mi napenda vipaji.
Ni wapya wote au kuna wengine wamesikika?
Wapya wote. Wote wapya.
Wa kike wangapi?
Mixer.
Wa kike wamezidi wa kiume au wa kiume?
Wako mixer.
Wako mix. Hujui idadi.
Wa kike, wa kiume.
Hutaki ubaguzi wa kijinsia, wewe hujui idadi yao.
Kabisa. Kabisa.
Okay.
Yes.
Wanasema ni ngumu sana kummanage msanii wa kike. Mtoto wa kike tu kwa ujumla. Iwe ni kwenye muziki, iwe ni kwenye maisha ya kawaida, ndo unasikia watu wanasema, kuishi na mke kazi. Inakuia vigumu kuishi nao au kumanage kila kitu, ni muziki tu.
Hainiwii ngumu kwa sababu niliweza kukaa na mama yangu.
Okay, that's weird. Okay.
Kama uliweza kukaa na mwanamke ambaye ni mama yako naye ni mwanamke, it means kwamba unaweza kukaa na mwanamke yoyote.
Yes.
Hakuna zile gharama, hata kwenye gharama tuseme, wewe kwani unawasimamia kwenye nini na nini?
Kila kitu.
Kila kitu.
Yes.
Kila kitu, kila kitu, like wanakoishi, Really?
Kila kitu. Yes. Yes.
Lakini gharama si zinazidi kwa wanawake. Maana wanawake wana matumizi extra.
Kwa sababu gender ni tofauti, lazima zitazidi tu. Lakini mimi naona ile perfectly kabisa mwanamke na mwanaume huwezi kuwa tofauti. Ile perfectly kabisa. Kwamba we mwanamke kweli wewe unaona una gharama, lakini mimi naweza nikasema huyu msanii anataka wa kiume namnunulia saa ya mkononi, ikabeba kila kitu cha kwako.
Sasa hiyo ni naniliu.
Mfano tu huo.
Usifanye hivyo. Unaharibu maana.
Mfano tu. Nikichukua tu saa ya mtoto wa kiume.
Mafia, usifanye hivyo. Unaharibu maana. Lakini naelewa unachokimaanisha ni kwamba gharama ni zile zile. Kama umeamua kuingia gharama umsimamie mtu, unatakiwa kutoboka vile vile, right?
Gharama zile. Kabisa, kabisa.
Okay. So, Mafia ni mtu ambaye amenufaika na mirabaha.
Yes.
Na ni mtu ambaye amepigania haki yake ya mirabaha na nini na akapata.
Yes.
Bado unaendelea kupata mirabaha kwenye kila kazi ambayo umeifanya?
Yes. Mimi kwanza naomba kuiweka hii sawa kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi sana wamekuja DM yangu, wengine producers wamenipigia na nini na nini.
Okay. Here.
Kwanza mimi mirabaha yangu nakusanya ni mechanical royalties.
Okay.
Sawa. Watu wengi wameniuliza, mbona mimi nimeenda COSOTA hivi na hivi, nikamwambia mimi hiyo hii ya kwangu ni mechanical royalties.
Kuna utofauti.
Wimbo wako unavokuwa, msanii anavolipwa. Let's say labda msanii kwa mwezi huu wimbo umemuingizia $100. It means kwamba kwenye watu walioshiriki kwenye huu wimbo kuna $100 nyingine ambayo kuna watu wa production, kuna yeye msanii kama mwandishi au aliandikiwa na mtu mwingine, kuna wapiga vifaa, kuna mixing engineer, recording engineer, iko.
Zote zinagawanywa.
Yes, iko hapo kwenye asilimia hizi 100 zingine. Kwa hiyo mimi kama mtu wa production, kama huu wimbo niliproduce mwenyewe nikamaliza kila kitu mwenyewe, na asilimia yangu 50 ambayo automatic inakuwa inaingizwa kwenye dashboard yangu mimi, ndio royalty yangu. Sasa huo utaratibu wa sehemu zingine kama COSOTA si wapi, sijui sana.
Kwa hiyo wewe unazozipata kwa sababu according kwa maelezo ninayoyajua mimi, kuna mirabaha tofauti tofauti.
Yes.
Kuna ile ambayo inakusanywa na kampuni za kukusanya mirabaha.
Yes. Yeah. Yes.
Alafu kuna hii ya COSOTA ambayo tarehe 23 tarehe 21 mwezi huu nafikiri inatolewa.
Yes. Okay.
So wewe ya kwako sio ya huku.
Yes, sio ya huko. Mimi na correct royalties zangu. Kuna aina mbili ya royalties. Kuna performing royalties na kuna mechanical royalties. Watu wengi wamekuwa, producers wengi wamekuwa wakitaka sasa kuingia kwenye jinsi ya ukusanyaji wa kimitandao wa royalties. Wanakuja wanabaki dilema au wanakosa haki zao kwa sababu wengi wana be registered kwenye performing royalties.
Ambazo huko ndo zinahusika na COSOTA huko ni.
Sasa hizo performing royalties ni hizi kwa mtu kaenda kufanya show, wimbo umepigwa wapi, wimbo umepigwa wapi, which is sisi bongo bado.
Okay.
Sisi bongo bado. Ila mechanical royalties tayari zina work out kwa sababu wasanii wanapokea tayari nao hela kwenye digital platforms.
Nafikiri kuna namna inatakiwa tupeane elimu kuhusu mirabaha tena.
Nadhani sasa kuhusu mirabaha tuna viongozi wetu ambao wataalam zaidi yangu.
Sio wewe tena. Yaani nadhani kazi yetu tena.
Na mimi nilishauri kitu kimoja kwenye serikali yetu. Unaona hizi kampuni hizi ambazo zinakusanya hizo royalties zipo nchi mbalimbali. Mfano mimi niliyojiandikisha au niliyojiregister, mimi ikitokea chochote kesi yangu haisikilizwi Tanzania. Kesi yangu inabidi ikasikilizwe kwenye hiyo nchi ya hiyo kampuni.
Ambako ipo hiyo kampuni.
Yes. Sasa mimi nilikuwa ninashauri kama wameweza kumanage vitu vingi sana kwenye mziki mpaka tumefikia kwanza wasanii wanachukua hela zao kwenye digital platforms, nadhani hata sisi watu wa production watatukumbuka.
Sawa.
Wafanye namna yoyote inayowezekana, hata kwa kuchukua Ubia na kampuni fulani ya inayokusanya royalties iletwe Tanzania. Iwe hapa, yani iwepo hapa kwamba kukitokea tatizo lolote
Sheria zetu zihusike.
sheria za Kitanzania zifanye kazi.
Okay. Nimekuelewa. Nafikiri hii ni task, kama umeniachia task ndadili na COSOTA.
Yes. Kabisa.
Nafikiri tutapeana elimu, tutamfuata au atakuja kiongozi, tutaelekezana.
Yes. Kabisa.
Nafikiri mirabaha ni somo ambalo watu wengi limewapita. Kama unavyoniambia watu wengi wamekufuata DM na nini, wanashindwa kujua tofauti. It means kuna vingi hawavijui na wanashindwa kuvifuatilia kwa sababu hawana elimu ya kutosha.
Kabisa. Na si kwamba hapa Tanzania kwamba hii kinachokizungumza nakijua peke yangu. Lakini wapo watu wanakijua lakini hawataki watu wengine wajue. Sijui kwa ajili ya nini.
Nitafanya follow up. I promise.
Sijui kwa ajili ya nini. Lakini we need sisi kama watu wa production kumove. Sasa kama mziki ulikotoka kwa wasanii umetoka mbali. Paka kufika wasanii wanaweza asifanye show na anaingiza pesa. Wametoka mbali. Sasa na sisi watu wa production inabidi tutoke huko. Ili mradi nipate hela ni lazima nirekodi msanii mpya. Hapana.
Nakuelewa.
Inabidi hiyo kazi ninayofanya nina haki yangu. Beat hiyo ni ya kwangu. Kwa hiyo natakiwa hii kitu, yani sijui itafanyeje, lakini natamani huu mzigo wewe kama mtangazaji
Ah, huo nimeubeba. Huo nimeubeba.
upeleke kwa viongozi waone namna gani wanaweza kaufanya uka make sense.
Oh yeah. So tuko 2026.
Yes.
Kwa haraka haraka sana, goals zako ni zipi kama producer?
Mimi sasa naona niko beyond ya goals zangu kwa sababu I'm number one like now.
Uko You are so grateful, my brother.
Mpaka sasa hivi maana yake huu mwaka tangu umeingia sijaona sound yoyote ambayo iko namba moja. It means kwamba kama aim yangu ilikuwa kwamba huu mwaka niwe namba moja, niko ndani ya kabisa.
Kwenye mwezi wa kwanza umekuwa wa kwanza
Yani huo huo wa kwanza nimekuwa tayari wa kwanza. Afu kibaya zaidi ni mwezi wangu niliozaliwa, kwa hiyo
Okay. Happy birthday in advance. I bet sio tarehe 1, sio tarehe 2, sio tarehe 3.
it's 5 January.
Ah, kesho kutwa?
Yes.
We hatuna hela ya kukupa. Happy birthday we. Happy birthday. Kama kuna cabbage kula tutalipa. Au unasemaje? So ni salama kusema we ni producer namba 1 sasa hivi?
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi si mtu ambaye nasema ni namba moja wa kipindi chote wa sasa hivi, kwa sababu hicho kipindi labda inawezekana kuna kipindi nilikuwa sijazaliwa.
Eh. Okay.
Kwa hiyo ninavyosema kipindi chote nawakosea ambao walikuwepo kipindi hicho.
Okay.
Kwa kipindi hiki I'm producer number one, my sound is number one. All digital platform ambazo unazijua wewe za streams. Na huo wimbo sio tu kwamba ni wimbo ambao una official video,
Una visualize tu.
lakini it is still number one.
By the way, video haikuhusu.
Sasa maana yake video inasaidia kwenye wimbo kuwa mkubwa. Sasa video sio kubwa, wimbo umekuwa mkubwa
Hivi mpaka sasa hivi bado video zinasaidia nyimbo kuwa kubwa?
kabisa kabisa.
Nikajua tulitoka, kumbe bado tupo.
Na tupo kwa sababu wimbo kuwa mkubwa ni lazima kuwepo labda na story au na kitu fulani au na kitu fulani au wimbo wenyewe ni pure hit.
Nice. Which it is.
Sasa wimbo wangu mimi sidhani kama unahitaji maongezi.
Hongera, una brag mpaka naogopa, nataka niingie huku chini sasa.
I don't know, miss brag, mimi namshukuru Mungu. Kwa ndio maana nilianza kusema kwamba Mungu amesaidia kwamba kwenye yale matarajio yangu mimi ya kwanza nilitamani huu mwaka nikafanye kile kitu ambacho watu wengi hawawezi kukifanya.
Hawajakifanya.
Kwa sababu huu wimbo umetoka kipindi ambacho wasanii
Wamesusiwa.
wasanii na mashabiki hawaelewani.
Lakini wameupokea.
Kwa hiyo kama hauna robots wazuri wanaweza kufanya kazi vizuri, wimbo wako hauwezi kupata namba.
Kwa wimbo wenu una robots?
Sasa ndo imagine sasa hatuna robot lakini ndo imekuwa hivyo.
Ah, nisikilize. Wimbo wenu una robot?
Ndo sasa ndo maana sana nakwambia kwa nini najivunia. Namshukuru Mungu kwa sababu bila robot umeweza kuwa namba moja. Kama ungekuwa robot si ungetoka siku hiyo ukawa namba moja. Si kazi rahisi tu.
Hey, na mna brag. Kwani nyinyi mmeenda chuo cha kubrag? Hatari. No, naomba nitajie ngoma zako 5 bora za mwaka 2025 then nikuache. Hata kama hujatengeneza wewe.
Sasa sijajua huu wimbo kwani huu ni ule 26.
Wa 2025 huu. We, umetoka mwezi wa 12.
Lakini umehiti
Tangu mwezi wa 12. Hata ukiutaja it's okay.
namba moja. Namba moja.
It's okay. We taja tu.
Maana tarehe 1 ndo umeingia namba 1. Kwa hiyo nadhani tangu 25 mpaka sasa hivi wimbo wa leo wa Harmonize na Mbosso ndo wimbo wangu ambao unaweza kubeba nafasi ya kwanza mpaka ya 5.
Haina shida wewe. Tulikuwa na Mafia. Then do you know how to yo? Au una brag baba.
Mimi si brag, sinazungumza.
Wewe ni kabila gani Mwaya?
Mimi Msukuma.
Msukuma wapi una brag namna hii?
Na mimi sija brag, hapo nimeelezea uhalisia.
Ah.
Hapo uhalisia nimeelezea. Sisi tuko real. Sisi hapa watu kama sisi, si tuko real.
Umepoa, umepoa.
Mimi sizungumzi kwa sababu
Ah, fue kumbe dada yake Kajala. Wewe Msukuma eh?
mi dadake tena.
Ah, kaka. Dada yako Kajala, I mean.
Kwa hiyo sasa mimi hapa si brag, lakini nazungumzia ukuu wa Mungu.
Ah.
Yaani Mungu ameweza kufanya fanya vipi vitu.
Ndugu yake Kajala huyu. We Mafia, asante kwa kuja.
Asante pia kwa kusupport wimbo, umekuwa namba 1.
Na una brag.
Na nakushukuru sana.
Na una brag. Nafikiri wimbo unajisupport wenyewe kwa sababu wimbo ni mzuri.
Na wewe pia umeusupport, nashukuru.
Yeah, wimbo ni mzuri. So hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Nafikiri siku nyingine tutaitana, tutapiga story nyingi maana umebeba story nyingi.
Sawa. Kabisa. Natamani siku moja uje, tutakuja tukipata muda mzuri. Tuje tuzungumzie swala la Grammy.
Nitakuja studio nafikiri. Au hata kama wewe ukija inshallah.
Kwa sababu hili swala nalo very essential thing.
Ataileta nani Bongo?
Swala la Grammy kuja Bongo inabidi tasnia iamke.
Harmonize amesema ataleta na nyinyi ndo maproducer wake.
Sasa ndo tunavyokuambia tasnia inabidi iamke. Kwa nini? Swala la Grammy, unaona mfano wimbo kama huu, usishangae siku ukaona uko nominees Grammy. Usishangae. Yaani ndio maana nimesema hivyo kwamba ninahitaji pia hiyo kitu uijue, kwa sababu Grammy hauwezi kuipata kwa kucopy beat. Do you understand me?
Okay.
You need kwanza Grammy wana mfano Eddy Kenzo ujue kachukua tuzo ya Grammy. Nadhani umeona. Unafikiri kwa nini kachukua tuzo ya Grammy?
Haja copy beat unataka
Ile beat, ule mziki aliotengeneza, achana tuna beat, ule mziki, kwa sababu tunazungumzia mziki sasa hapo. So beat tena. Mziki Grammy wanaangalia unatoka wapi, huko wanafanya nini, kacha yenu ni nini. Sasa wewe uko Tanzania, kacha yako wewe ni ya Kitanzania ambayo ni Bongo Fleva.
Basi atatuletea Chino mpaka hapo.
Bongo Fleva.
Sio mimi huyo, sio mimi huyo.
No.
We.
Tanzania sisi mziki wetu nini? Icon ya Tanzania.
Singeli au?
Bongo Fleva.
Si mmesema mna copy nyie kwenye Bongo Fleva nyie si mna copy sana?
Inaitwa Bongo? Inaitwa Bongo?
Ah, wewe siku nyingine tena hiyo Grammy. Maana nishajua tutabishana sana na huyu.
Hapana. Bongo Fleva ni mziki wa Kitanzania ambao hata wa Nigeria wana copy kwenye Bongo Fleva.
Ndakuletea Lanka wewe. Ndo anafanya gari kepu. Mbishane naye.
Sasa mimi si mambo yangu kabisa.
Awe pro eh?
Mimi nikizungumza kitu, mimi wake nitoki kichwani. Mimi sio wale watu wa production ambao na wenyewe wanazungumza tu. Mimi ninazungumza kitu ambacho nakijua.
Mafia we ni mafia. Mafia we ni mafia. Anyways, lolote kwa mashabiki zako.
Nawapenda na waendelee kusupport miziki ambayo naitayarisha na mazuri mengi mwaka huu nitakayoyafanya na watajionea, nadhani sitowaboa tena.
Oh yeah. Ngosha gang. Hatari. Ah, nene Ngosha. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Nilikuwa na Ngosha Mafia, ni mafia kweli kweli. Behind the camera, Juma Koba KB Pixel, and this is how we do. Ah, Mafia we ni mafia.